Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tumezungumza na wakina mama, lakini sasa hivi tupate mawili matatu kutoka kwa wanaume. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Majina?
Naitwa Bakari Shabani Kilumbi.
Naam, uko hapa kwa sababu ya nini?
Kuja kufuata sadaka.
Naam, mara ngapi wewe umeshawahi kuja kupata sadaka hapa?
Hii ndio kwanza mara yangu ya kwanza.
Unaonaje utaratibu ambao unatumika katika kugawa sadaka?
Utaratibu mzuri kwa sababu kila mtu anacho koponi yake.
Unawaambia nini watu wengine ambao hawakuweza kupata fursa hii katika siku ya leo?
Nao wajitahidi ili wapate fursa kama hii.
Naam. Asante sana. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamis Mauridi.
Hamis Maulidi. Naam. Bila shaka uko kwa ajili ya sadaka hii.
Ndio.
Naam, unazungumziaje hili tukio?
Ni jambo la heri, kila Muislamu anastahili kufanya hivi ili kupata sadaka iliyopangiwa na Mwenyezi Mungu.
Naam, unaenda kuitumia vipi sadaka yako?
Naenda kutumia na familia yangu pale nyumbani.
Umeoa?
Mama na baba hapana, sijaoa.
Naam.
Mama na baba na wadogo zangu kwa ujumla.
Una wito gani kwa taasisi hii inayojishughulisha na matukio kama haya, hususan Sheikh Othman Ali Kaporo ambaye ndio mkurugenzi wa kituo hiki?
Sisi tunashukuru kwa sababu ni msaada ambao Mwenyezi Mungu amesema ni riziki wote tupate.
Nikushukuru sana.
Insha Allah.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, habari yako Sheikh?
Nzuri, alhamdulillah.
Mnaitwa?
Mwenyali Mihaji mzee.
Zungumziaje tukio hili?
Tukio hili nashukuru Mungu la kihistoria kwa upande wangu, sababu kwa taratibu hizi naomba ni kwa wengineo wanapotoa sadaka kama hizi, basi tumeke taratibu kama hizi za kuponi ili kuepuka msongamano na vurugu vurugu ambazo hazina mpango.
Umekuja muda gani hapa tangia umefika?
Mimi hapa nimekuja tokea saa 7.
Na vipi, hujapata usumbufu wote?
Usumbufu nilikuwa ni mwanzo tu, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah taratibu zinazoendelea ni nzuri kidogo.
Na una ujumbe gani kwa ndugu zetu wengine ambao hawakuweza kujitokeza leo?
Mimi nawashauri siku nyingine zinapotokea fursa kama hizi, basi wajitahidi kuwahi mapema.
Naam, asante sana, tukushukuru kwa muda wako.
Asante.
Naam. Mfuatiliaji, mtazamaji wangu wa Ibun Jazar TV, nikikupitisha katika kila kona ya tukio hili moja kwa moja nimekufikisha.
Ni Mwalimu Magingo, mwalimu mkuu msaidizi Ibun Jazar Primary.
Naam, katika tukio hili Mwalimu Magingo ambalo ni la kihistoria katika taasisi hii ya Ibun Jazar, umesimama katika position gani?
Mimi ni sehemu ya wapambanaji kuhakikisha kwamba zoezi linaenda vizuri kabisa.
Naam, hebu tupatie utaratibu mzima mlikuwa mmeuandaa vipi wa kuhakikisha lengo linafikiwa na kila mtu anapata kufurahia siku ya leo.
Kwanza lazima tuzione ofisi za serikali kuhakikisha kwamba vibali vinakwenda vizuri kabisa. Kwa nashukuru tumekamilisha vizuri taratibu hizo awali kabisa. Baada ya hapo ndipo tuka organize vizuri. Walengwa wakuu katika sadaka hii ni jamii inayotuzunguka katika shule yetu hii. Kwa hiyo tulituma mawakala wetu kwenda kuona serikali ya kijiji, na ndipo tukakutanishwa na wajumbe wanaoongoza mitaa yetu hii. Kwa hiyo watu wakakusanywa, wakaandika majina vizuri na wakagawiwa coupon. Kwa hiyo kupitia majina na coupon zao ndio tunakuja tunawapatia ili kuhakikisha kwamba malengo na walengwa inawafikia. Inshallah kama kutakuwa na watu zaidi au nje ya hao, basi kile kitakachobakia tutawaangalia nao inshallah ili waweze kupata chochote kitu inshallah.
Kwa kipimo cha macho, ukiangalia kwa kipimo cha macho tu kwa umma huu ambao leo umeweza kutiririka kuja kupata hii huduma hapa, unahisi lengo limefikiwa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza walengwa wote wenye coupon nafikiri kwa asilimia kubwa limebaki kundi dogo tu, lakini kama unavyoona ng'ombe hizi bado zipo nyingi. Ng'ombe bado zipo nyingi. Kwa hiyo kupitia hilo naona kwa asilimia kubwa tumefaulu. Kama ingekuwa kuna asilimia zinafika asilimia 300, kwa mimi naweza nikasema kwamba kwa asilimia takriban 250 kwenda 300 tumefanikiwa, alhamdulillah.
Una wito gani kwa watu ambao kwa leo hawakuweza kupata huduma hii kupitia Ibun Jazar TV? Una nini la kuambia?
Kwa watu ambao hawajapata huduma hii, kwanza niseme tu alkamalu lillah, kwamba ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa Kwa sababu lengo letu sisi kila mtu aweze kupata, kila mtu aweze kufikiwa katika hili. Kwa hiyo kama itakuwa kuna mtu hakupata, huenda ni katika swala zima la kufanya subra, kwa sababu asubuhi pale mambo yalikuwa mengi kwenda kuidiriki swala ya Idi, kwa tulichelewa kidogo kuanza. Kwa wengine huenda walirudi nyumbani, lakini kwa wote ambao wamefika wamepata, alhamdulillah. Lakini wito labda kwa ujumla ni kwamba taasisi kama hizi tunaita ziongezeke, kwa sababu tumechinja ng'ombe 100. Lakini naamini kama tungepata ng'ombe 200, ng'ombe 300, basi tungeweza kufika hadi vitongoji vya jirani nje ya hapa, nao wangeweza kupata na tungewafikia vizuri.
Nikushukuru sana kwa muda wako na Allah wabariki sana katika hili.
Karibuni sana, karibuni sana, shukrani sana.